Kura yangu, shilingi ngapi? Nauza kura yangu.
E bana, hapa lengo si wewe umsikilize Bonta. Lengo langu mimi ni wewe kusikiliza kile ambacho kinasikika mara baada ya Bonta kuimba kisha akala utulivu. Anasikika Martin Luther King Jr., si ndivyo?
Okay.
Ambaye siku na tarehe kama ya leo iko hotuba yake moja maarufu sana ulimwenguni inaitwa I Have a Dream.
Ndio. Yep.
Ndio aliitoa siku kama ya leo, si ndivyo? Na ni mbele ya jengo ambalo ni kumbukumbu ya Abraham Lincoln katika yes, ambapo katika hotuba ile alizungumza vitu vingi sana.
Okay. Nchini Marekani.
Nitakuwa wa ajabu kama sitokushirikisha kile ambacho alikizungumza Martin Luther King Jr.
Ndio.
huyu hapa, ambapo siku na tarehe kama ya leo ndio aliitoa hotuba hii mbele ya watu takriban zaidi ya 20,000 walikuwepo pale kwa ajili ya kumsikiliza.
Ndio.
This nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be evident that I have a dream that sons of former slaves and the sons of former slaves will they be able to sit down together at the table of brotherhood? I have a dream. One day.
Hapo utakuwa unaelewa kile ambacho anajaribu kukizungumza Martin Luther King Jr. kwamba siku moja nina ndoto yangu, ama siku moja nina ndoto wanangu watakuwa wanajulikana ama watatambulika kwa tabia zao na si kwa rangi zao. Lakini anazungumza kwamba nina ndoto kwamba siku moja hata katika jimbo la Mississippi litabubujikwa na kila aina ya haki za binadamu.
Binadamu.
Sasa kwenye hili, kama utakuwa umetazama videos za ile siku Agosti 28, ilikuwa ni mwaka elfu moja mia ngapi?
1963.
1963, si ndivyo? Agosti 28 ambapo aliitoa hotuba hii.
Ndio. Yeah.
Walikuwa wamesimama mahali ambapo ilitolewa hotuba hii, ilikuwa ni mbele ya Lincoln Memorial huko Washington DC nchini Marekani.
Ndio.
Sasa utakuwa unajiuliza kwa nini wachague eneo hilo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu Bwana August, kwa muda mrefu sana nchi ya Marekani walikuwa wako chini ya utumwa, si ndivyo?
Yeah. Ndio.
Ehe. Sasa utumwa nchini Marekani ulikuja kukomeshwa na kitu kimoja kinaitwa Proclamation of Emancipation.
Okay.
Proclamation of Emancipation ilikuwa mwaka 1863, ambayo hii ilikuwa ni agizo la moja kwa moja la rais wa Marekani wakati huo kusitisha utumwa, kwamba wale watumwa wote wanaoshikiliwa waachiliwe, ambapo alilitoa nani?
Ndio.
Abraham Lincoln rais wa Marekani wakati huo.
Ndio.
Kwa hivyo kwenda kusimama pale maana yake ni kumbuka ile ilikuwa ni kama hatua ya kwanza ya kuhakikisha kwamba mtu mweusi anapata haki yake.
Ndio.
Kwa kwenda kufanyia ile hotuba eneo lile, maana yake ni kuungana na kile ambacho Abraham Lincoln alikuwa tayari amekwisha kukianza, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa.
Nadhani tumekwisha kumalizana na hili la Abraham Lincoln. Ya kwanza kusikika leo hii, zigo la Bonta linaitwa Nauza Kura Yangu, lakini hapa nilikukumbusha kwamba cha kukisikia hakikuwa kile ambacho Bonta alikuwa anajaribu kukizungumza, lakini tulikuwa tunajaribu kusikiliza kile ambacho
Yeah. Yale maneno yaliyowekwa kwenye wimbo huo wa Bonta
Martin Luther King Jr. Ndio anasikika hapo. So umeshanipata mpaka hapo
ambapo ni miongoni mwa watu waliotunukiwa tuzo ya Nobel.
kabisa.
Mwaka 1960, ilikuwa mwaka 1964 ndipo ambapo alitunukiwa tuzo hiyo.
Ni tuzo ya amani ya Nobel ambayo viongozi wengi walio wakubwa wanajipima pia kwa kupata tuzo hiyo, kama ambavyo ukienda sehemu nyingine kila mtu anajipima kwa chake, lakini kiongozi ama mtu mashuhuri akapata tuzo hii ya amani ya Nobel inakuwa ni sifa nyingine.
Yeah.
Alafu kifo chake pia Martin Luther King Jr.
Ndio.
Kifo chake kilikuwa ni cha tofauti na kilimkuta pia akiwa kwenye harakati, kwa sababu aliuawa kwa kupigwa risasi, si ndivyo?
Risasi mwaka 68.
Alikuwa ni kwenye balcony ya hoteli yake ama kwenye ile motel ambako alifikia. Na unajua alikuwa amekwenda kufanya nini?
Ndio.
Kulikuwa kuna mgomo wa madereva wa mabasi weusi kwenye sehemu moja huko nchini Marekani, Memphis, si ndivyo?
Okay. Yeah. Yeah.
Ehe. Alikuwa ameenda kama kuongeza nguvu. Sasa alipokuwa amefikia kwenye ingia toka ingia toka ama kwenye zile kupunga upepo na nini, ndio umauti wake ulimkuta.
Ndio.
Na mshambuliaji, ripoti ilikuja kueleza na alikuja kufahamika ni James Earl Ray ambaye alikamatwa baadaye na akakiri kufanya shambulio hilo.
Ukamkuta ya. Ndio.
Hata hivyo, matukio yaliyohusiana na kifo cha Martin Luther King Jr.
Yep.
baada yanazua maswali na nadharia mbalimbali kuhusu nia ya kweli nyuma ya mauaji yake.
Kimsingi harakati zake za kukomboa na kumtafutia haki Mwafrika ilikuwa ni miaka ya 1950 hapa mpaka mwaka 1960.
Mimi
Hapa ndipo ambapo alikuwa sasa kwenye tunaita vuguvugu zito la kuendelea kuhakikisha kwamba jambo hilo linakwenda linakwisha na maisha yanabaki kama ulivyo utaratibu.
naitwa pia na Suleiman Augustin Richard yuko hapa. Karibu kwenye Kingdom leo hii Jumatatu ya mwisho wa mwezi ikiwa ni Agasti 28.
Yeah.